Na mwanamichezo, karibu katika chaneli yako hii ya YouTube, naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Mwanamichezo na mwanahabari wangu, wewe ni wa muhimu sana na wa kipekee sana na kushukuru sana pia kwa kuendelea kuungana nami kwa vipindi vyote vilivyopita. Na hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Kwa habari nyingi za kimichezo utazipata hapa, lakini kabla ya kuanza taarifa hizi nikukumbushe tu jambo moja. Kama ndo unaungana nami na ndo mara yako ya kwanza, usisahau kuungana nami na usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi za kimichezo hewani. Na tukianzia na taarifa zingine ambapo kesi ya mzee Juma Magoma hii hapa. Mzee Juma Magoma ameshindwa kesi yake dhidi ya Yanga Sports Club ambapo hukumu imetoka leo Agosti 9, huku hukumu hiyo imetoka leo saa 5 asubuhi katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam, na anatakiwa kulipa fidia klabu ya Yanga Sports Club. Akithibitisha taarifa hizo, meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ali Kamwe amesema kuwa Magoma anatakiwa kuilipa Yanga Sports Club gharama zote walizotumia katika kuendesha kesi hiyo. Na taarifa zingine mwanamichezo, ambapo nahodha wa kikosi cha taifa ya taifa la Uganda Emmanuel Okwi hapo jana aliwasili nchini Uganda ili kutia sahihi kujiunga na timu yake ya awali Kiyovu FC. Mchezaji huyo wa zamani wa Simba na Yanga Africans pia amejiunga na Kiyovu kama mchezaji huru akitokea kwenye moja ya timu huko Uarabuni. Taarifa zingine mwanamichezo ni ambapo nilipanga kuendeleza rekodi yangu ya kuwanyoosha Simba ijapo haikufanikiwa, ila nilipambana sana kuifunga hata lile shuti ambalo halikuwa bao lilionyesha jinsi gani nilitamani kutumia ile nafasi, lakini nimefurahi kwani nimeshiriki kutoa assist ya bao pekee ambalo limeivusha timu yetu kwenda fainali, na Mungu ajalie tuwe mabingwa. Mshambuliaji wa klabu ya Yanga Dube Prince akiyazungumza haya kuwa yeye pia alitamani kufunga mwenyewe kutia bao wavuni ambalo lilishinda katika siku ya dabi ya 8-8, dabi kati ya wananchi pamoja na Simba, ambapo goli lilifungwa na Maxi Mpia Nzengeli baada ya kupokea pasi ya usaidizi ya ushindi kutoka kwa Prince Mpumelelo Dube, mchezaji huyu ambaye ametokea kule katika timu ya Wanalambalamba FC kutokea Chamanzi Azam FC na kuja kujiunga na timu ya wananchi Yanga Sports Club. Dube ameyasema haya kuelekea katika nusu fainali sasa ya michezo inayofuata ambapo sasa Yanga atakwenda kucheza na Azam. Hata hivyo pia taarifa zingine ni kuwa kwamba Emmanuel Okwi ambaye alikuwa ni mchezaji wa zamani wa Yanga pamoja na Simba ameweza kusajiliwa na timu ya Kiyovu FC akiwa ni mchezaji huru kutokea kule katika timu za Uarabuni. Hata hivyo pia kesi ya Juma Magoma, mzee Juma Magoma, kesi yake imeweza kushindwa ambapo sasa mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam imemtaka kulipa gharama zote ambazo timu ya Yanga walizitumia katika kuendesha kesi hiyo. Na mwanamichezo, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Hii ni Junior Media, michezo, habari na burudani. Hata hivyo, unajua brother, wewe ni refa mzuri sana, ila ulipokubali kuingia mtego wa kubalansi matukio kuanzia kadi za njano na offside, ndipo ulitoka mazima mchezoni ukaenda kubalance paka penati ya wazi kabisa ya Simba, tena dakika za mwisho kabisa. Wewe ni refa mzuri sana kaka, wakati mwingine simamia sheria zote 17 tu. Umeona kilichotokea penati ya Simba, mchezo wa kubalansi umeumiza matokeo, huwezi kubalansi kote, wewe chezesha mechi kaka. Hizi ni habari kutoka kule katika viwanja mbalimbali vya kimichezo ambapo Ferhan akiambiwa maneno haya pamoja na habari zingine za kimichezo. Mwanamichezo na mwanahabari wangu wewe ambaye unaendelea kuungana nami, nikushukuru sana. Hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi za kimichezo usiache kuungana nami. Hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Kwa habari nyingi, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nami, nikombe tu jambo moja, usiache kubonyeza alama ya neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina ya taarifa pale Ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi za kimichezo hewani. Mpaka wakati mwingine, kutokea hapa sina la ziada. Nikukumbushe tu usiache kunifuatilia, usiache kusubscribe, share na kuniandikia ujumbe wako mfupi kwenye comment, kushare pamoja na kulike. Naitwa Junior, usiache kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii TikTok pamoja na Facebook pamoja na Instagram na YouTube kwa kuandika Mr Junior TZ, na utapata kujua taarifa nyingi za kimichezo zile ambazo zinaendelea ndani na nje ya viwanja mbalimbali vya kimichezo. Kutokea hapa sina la ziada. Mwanamichezo, nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami mpaka wakati mwingine, nikutakia siku njema. Bye bye.